Na the reason why niliweka familia yangu nje, hii showbiz huanga na kitu inaitwa ushetani, kama hujaijua. Kuna devil kwa showbiz.
Wacha wewe.
Yes.
Mbona sijakutana naye?
This is how the devil comes.
This is the KulaCoolerShow. We're still at Mr. Wok, and my guest, you know him, man. I've known this guy for so many years. We've suffered with this guy. We've also won a couple of things with him together, but today we'll be having a conversation so at least you can get to know more about him. It is the police himself.
Sure. Yes. Yes.
Go bro.
Iko namna gani?
Karibu.
Kula tano.
Iko sawa?
Kabisa.
Nikule tano. Hii ni ile iko liko. Ama si liko.
Ndio utatuma 50. So kula tano, unakula 50.
Lakini Kobro nikuulize. Huko nini inafanyika?
No shave November, no nut November. Hakuna kukula groundnut.
Hakuna kula njugu, sio hiyo ingine.
Ama imaanishangi hivyo?
No, hiyo night ni ingine, sio hiyo.
No. Si groundnuts?
Ni ile nut ya kufunga ile bolt.
Oh, watu wasi. So no shave November. Wanaitangwa matenzawa.
IG akikuona hivi atasemaje?
Unajua mimi ni police.
Oh, wewe ni polisi.
Yeye ni inspector of police.
Oh.
Yeye ni IG. Mimi niko IG. Yaani Instagram.
Okay. Okay. Na umenona bro, unakula.
Kidogo tu.
Cheki cheki mzee. This guy was cheki cheki. Angalia huko, angalia huko ma. Toi toi. Nasikia tumezifinya hivi ili ba.
No. Abujibuji, abujibuji. Ni pesa.
Pesa una enjoy bro.
Acha nisidanganye, ni pesa.
Ni hongo.
Ni pesa hakuna. So unajua wakati hauna pesa unakula healthy.
Oh. So oh, okay. Sawa, ndio chakula imefika. Hii ni Mr. Wok. Hatukuweki sana, ukai sana. Ndio hiyo.
Na naona iko na nuts.
Sema no not November.
Si tumesema no nut November, lakini hii ni cashew nuts ama hizi zinaitwa cashew nuts.
Yeah. Nini ya pesa? Cash unit.
But bado ni nuts.
Bila do. Ya nut is a nut. Ndio hiyo food yako.
Hii ni ya kabla nichome.
Hii ni ya kukula, geuza. Aya, so unachukua na serve na so huwezi kula hapa. So the setup is like the way Chinese families eat.
Oh.
So you come together, the food is put here, then you put on your plate, unakula. Si unajaza mingi unabakisha, unamaliza unaongeza, unamaliza unaongeza.
So unatoa hii kidogo hapa, naweka hapa.
Yes.
Then hii kidogo hapa.
Serve, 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 serve.
Nimekuja na njaa.
Wewe ulikuwa na njaa hata nikasema hata tusikuletee starter.
Na umeniweka.
Mimi nimekuangalia nikaona wewe hata nikikuletea sijui spring roll nini.
I think na mbona wapi desert?
Chicken.
Desert.
Desert Kalahari. Iko Kalahari.
Kwanza tuna status kwanza.
Hamna desert.
Tutaingia kwa desert baadaye.
Unajua kuna watu wameenda group of schools watu wanaitanga desert.
Umeletea corporal starter. Hii ndo starter sasa, hii ndio ya kuchemusha taste buds.
Hii ndio desert eh?
Starter.
Desert.
Kitu kidogo.
Starter kitu kidogo. Sasa hii ndio kitu kidogo official.
So naanza ni nafaa nianze.
Onja na hii, onja na hii. Wacha nikuonyeshe kitu. Sasa hii ni sweet and sour sauce.
Usiweke pilipili.
Haupendi pilipili?
Si sana. Kwa sababu ya aftermath.
Kidogo tu. Oh. Upendi marisasi? Sasa risasi ni hii.
Wale pua, pua, pua.
So iwachana nayo. Sasa kitu ufanye, nichukulie hii, chukua hii, mix hapa.
Nichukue hii.
Koroga nayo hivyo, koroga tu hivi, koroga, koroga, koroga. Alafu tuanga kwa mdomo. Koroga za mo. Tuanga kwa mdomo niambie hiyo starter ikoje ndio iamushe taste buds.
Huwa sawa.
Iko chonjo? Ni tamu kama ongo.
Na ule ako single.
Nani ako single? Wacha kuangalia huko. Ng'ombe watoka huko. We? Haya.
Umesema hapa kunaitwa Mr. Wok, eh?
Hapa ni Mr. Wok. Karibu sana KulaCoolerShow. Tumekutafuta sana, finally tumekupata.
Asante, au kule.
Nakula tu sasa sahani ndio iko hapa. Usiwahi ogopa, mimi niko nyumbani. Tawacha nionje hii kidogo.
Very nice. Kwa nini nakuwa kula kula mara mbili? Si kule tu.
Moja ni kula ya COOLE.
Oh, sio kukula kula like
Aya. Hii ni kukula ina cool way.
Me I thought ni wale watu anapitia Lumumba Drive anakula smoky, anapitia Zima anakula mayai, so amekula kula, yani amekula kula kila mahali, ameenda Kayole amekula.
Mimi sio. Amekula kula. Hii ni kula kula. Haya, hanga mlo.
Nice.
Una mix mix kila kitu hapo, pia kitu.
Nilikuwa na njaa.
Ulikuwa na njaa? Leo hiyo njaa utaisort. You know, there's a lot of people who see you do your content and they think you started last year. Most people don't know you started acting in campus.
Yeah.
You in KU. Which year?
Kenyatta University. Nilijoin 2005.
205 ulikuwa KU.
First year.
Unasomea?
Bachelor of Education, English and Literature.
Ulipita ama ulidefer?
Nilipita mbaya oh, before nikuje KU.
Si KU yani, did you graduate?
Hey, in 4 years. Now that I should be applauded because not many artists graduate in 4 years.
Okay.
Si mimi sijasema, sijataja wasanii.
Hujataja wasanii.
Lakini hakuna msanii amewahi graduate in 4 years, eh?
So unaongea vibaya ya Daddy Mato.
Mi hata sijataja Sleepy.
Mulikuwa in the same school.
Sijataja hata Sleepy na ama Eriko.
Sleepy, Tricky, Eric Omondi akawacha.
No, Tricky alimaliza in good time. Kwanza course yake ilikuwa ngumu sana.
Tricky alimaliza.
Alikuwa anafanya sijui mechatronics engineering.
By the Tricky ako na akili ingine.
Watu wengine kana akili tricky. So niligraduate 2010. Hapo 2010.
So ulisoma miaka 5.
No, si una graduate after 4 years alafu anapanga ceremony ni siku gani?
Oh, okay.
Yeah, so towards the end of 2009 nika graduate.
And when you're in campus, you are acting.
Yes.
Drama, nini, everything. That is where Bolis came from.
Actually haikuwa polisi. Tulikuwa tunaita serikali. Mimi na Alibaba.
Okay.
You know Alibaba very well.
I know Alibaba very well.
Mlikuwa mnafanya vuka na style
Ndio hiyo pale QFM.
kwa radio. So tukiwa na traveling theater ya KU, tulikuwa tunafanya basically everything. Then tukaanza, kuna vitu zilikuwa zinaitwa private shows. Watu wenye walikuwa theater wanaijua. Private shows ni
The private shows we know now.
private shows zilikuwa, si theater iko na watu kama 50. What if msee ako na wedding, anataka tu wasee wawili kutoka kwa hiyo theater yenu ya wasee fani.
Oh.
So mnaanza kukuwa na splinter groups za wasee watatu wenye wana dancingi, some routines, some lingala tunes, and they have matching outfits.
Oh. Okay.
Kidogo kidogo you have some chicks wamevaa black and white, wanaweza fanya pia their private show.
Okay.
Some people are doing salsa. So me and Alibaba tukaona act yetu ya polisi ilikuwa inaitwa Serikali, tunaweza capitalize.
Nashika.
So tunaifanya ndio ukiwa huko nje ukisema wale jamaa wawili wa KU wenye work kama polisi, nikiwataka si naweza walipa 5K wote wawili wakuje.
Mnaangukia.
Tunasema uko na 5K bro, acha tukuje. Wapi Ruiru? 5K ni pesa mingi.
Ndani.
Tunakuja tunapiga show sisi wawili na uniform tunarudi kampo.
Okay.
So that's how tulianza kufanya tukiwa sisi wawili.
Oh, Alibaba was also in the campus.
Yes.
Pia alikuwa anasoma education.
Actually, no, he was doing environmental science. I don't know what was wrong with him. Unafanyaje environmental science?
Yaani, unafanya environment sema you don't know what was wrong with him.
Environmental alafu science, alafu wewe ni Alibaba.
Okay.
Uko kwa theater na media stuff, eh?
Yeah.
Cause at least sisi tuko nafanya literature unaweza sema zinakaribia, lakini watu wengine some heads are not okay.
Ninatai. Kina Mbuvi walikuwa huko.
Mbuvi alikuwa anafanya hizo, Mbuvi yake alikuwa anafanya sijui biotechnology. Who does biotechnology? Na anapenda na dance kwa theater.
Na dance kwa theater.
So after that nyinyi mkienda literature classes mnasoma Chinua Achebe, wao wanaenda kumix vitu kwa laboratory, sijui kumix some chemicals nini nini H2O sijui 1824 sijui what.
Biochem, bio war. Yeah.
So tukakuwa sisi wawili na that's how we became a duo, yeah.
Branched out. How did you branch from KU doing theater 5,000 nini? Because I met you at Nation. You at QFM, you and Alibaba mlikuwa mmekashika, mlikuwa mpaka na nguo za macombat nini, makofia zingine round hivi. How did that move into the Makarao part?
Now there's a day before we graduated, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Careers Week. Careers Week wali invite someone who has helped, I know me and you a lot, eh? Linus Gitahi. Wakamuinvite kama speaker.
Okay.
Akakuja akaongea. After that there was always a luncheon pale KUCC. So tukaenda luncheon, mi nikaambia Alibaba, penye watu wametulia, wacha tuchokoze huyu jamaa. Tuone kama kwani akitunyima kazi nini ita happen. Tuwe tumwambie tumemaliza shule na tunaweza taka kufanya kazi kwa redio. Hata akisema no, it will not hurt us.
Yeah.
Tuende tumwambie tunaweza fanya kazi kwa redio.
So tukamwongelesha akasema, radio, I don't know, but hebu ongea na huyu director wa corporate affairs, mpatie namba yenu na email yenu. There are things you can do. Kuna events, kuna a lot of things happening, but I don't know about a job right now. So akatuhook up na jamaa hapo wa corporate affairs. We sent a proposal ya kuperform for Nation staff. Like when you guys have an event, see the way you call artists, you call us, and if you see any potential in us, you can engage us.
Yeah. We'll come to perform. Yeah.
So that's how we ended up performing for Nation Media Group, tukiwa bado sisi wawili na ile group ingine. But tuka make sure hii group yetu ya watu wawili, sorry, tumeperform vizuri, we are marketable. Tumeperform kiradio.
Okay.
Hata kwa jokes zetu hapo tunataja QFM. You know, Shaona, when you're looking for work, you become very like unataja Q, we Gobro Kiberenge na umesikiliza QFM wanacheza ngoma mzuri iko kwa skit.
Keep reminding them.
Sema bana, hao watu wako sawa bana. So like we are tunawaambia, we guys, employ us bana. So eventually back and forth, back and forth, tukapata job QFM. Me and Alibaba, we are doing 3 minutes every day za serikali. Tunafanya topical issues kama Vera amebleach leo, tunaifikiria kitu kimapolisi. Na umeona hiyo kitu online? Vera amejipaka mkorogo ime ako white. Tunaanza kusema now if she comes to the station with an ID yenye ni black, alafu and how we can react, eh?
No. Yeah.
So inakuwa a topical thing for like 3 minutes. Then there's a guy alianza kuanimate hizo audios. That's how I found myself online later, kwa sababu zilitengeneza kitu inaitwa makarao yenye watu walikuwa na watch.
Yeah. Okay.
Yes, basically that's a short journey of
Cooler. So while he's eating, let me tell you guys an interesting story. So my first big break, these two guys are the ones that gave me. I don't remember to the detail how it happened, but I remember when I was still an intern at, yeah, I was an intern at QFM. I'm doing a late night show called Vuka na Style with Alibaba and the late Tony Kukun. It's called Rhino. And I'm doing on Easy FM, it's called The Home Run with Brian and Cupid. I'm still green.
Brian and Stupid.
Yeah, Cupid, where?
Stupid. Okay.
So they tell me Nation is doing their end year party. I was not invited, but they're like, oh, you're not invited. Kila mtu anaendanga ni end year party. I said, okay. They were emceeing that event. You're the ones who carried me in your car or something.
I remember very well.
Isn't it? To the plant. The Nation plant iko huko Mlolongo. I don't know Mlolongo. I've never been to Mlolongo. We go all the way down. I see it's far. Nini niko maswamp huko. We get to the plant. There's this event happening. They're emceeing him and Alibaba. They're killing it. People are dead. I'm still green. I'm new in the organization. Nobody knows me. I'm seated at the back, but they know me from what I was doing in the club scenes and everything. So somehow they just introduced me as a by the way. So like, oh bro, kuna kijana hapa Nigeria, hebu kuja usalimie watu. Ako wapi huyo? Anaitwa Obinna the Joker, nani kuja hapa? I get up, they give me the microphone. That was the point where my life shifted. I got the microphone and something just happened and everybody started laughing. And I remember joking with Linus Gitai, LG, a very cool guy, man. And he was laughing, his eyes were tearing. And when I finished, I went and sat down. He came to give his speech. He didn't even give his speech. He just said, where's that young man?
He called you.
Come back here. So akaniuliza, you work with us? Nikasema, yeah.
Contract or permanent?
Sema, contract or permanent? I said, contract.
Contract.
From today, permanent.
Permanent.
And since that time, nobody would touch me at Nation. Like people are being laid off. Nobody would touch me. I was just, huyo ni kijana wa LG. And these guys are the ones who called me. And then when they called me, I also delivered. I was prepared. Niliwakisha.
Wena nilikwambia saa ingine wewe kombo sana. Atis.
They don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. All of her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do when you Zonto, Zonto, Zonto. Now watch me do my Zonto, Zonto, Zonto. Now watch me do my Zonto, Zonto.
I rebuke it in the name of the Almighty.
Astaghfirullah, shida
Any weapon shall not prosper.
Ha.
Say amen.
Hallelujah.
Let us pray. Papa, I said close your eyes, let us pray.
Ha. Ha.
Papa, we are coming a salary.
Ha. Ha.
Papa, can you touch this Those are the angels clapping. Papa, don't mind the noise. Papa, from tomorrow, my account make it go 7, 7 digits.
Ha. Ha.
Papa, enter this man's heart.
Ha.
Papa, bless his house.
Fa.
But Papa, if he doesn't increase my salary, reduce his salary too.
Ha.
Amen.
Ha.
Okay, come.
Ha.
This Somali guy. Put hands together for the old man, for chief. They call him chief.
Astaghfirullah. Shida ndani yake.
I know you recognize me.
So, wacha maombi yanatosha na jifu. Wapi makofi?
It's me with something now. Thank you. Okay, what is wrong with you?
Hapana yako peke yako. Ongea mara mbili. Ah, bana, no. Hapana. Bokol why? Bokol. Hii hata bana huwezi nunulia Hadija taji nani? Ah, asante. Ngoja bana shika. Hii bana sasa utende wacha unaongea sana. Ah, ngoja. Sasa wewe unaongea sana sasa bana hii ile kati yako napatia mimi. Si mimi analeta wewe hapa. Leta.
Oga, you will live long. I have blessed you. Father, you have seen the work of your hands. Don't forget your son, oh. I said don't forget your son, oh. Oga, press that thing. Let it play. Let it play.
Good, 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 good. Congratulations. Congratulations and very, very well done. You brought honor to NMG, and we honor you as well, and we recognize you. And thank you. Thank you very much for everything that you've done for us. But receive it from Oga.
When I bless you, my son, you will live long. Oga, let us celebrate a little bit. Press play. It is near stop, just an arrow like this. Just press it. Policeman, show that man where that arrow is. Make him press. Arrest him.
Make I press.
Let us dance a little bit.
Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my
Oga, remove it. What is wrong with you? Did you go to a mixed school? You love mixing a lot. You will even mix you. Okay? Smile and look at the camera, say, Christmas. Thank you.
I have a question for you. Do you have the email address for Kanu Nwankwo?
Can you repeat the question?
I want the email address for Kanu Nwankwo.
I know. You know, I used to have the email address, but they changed it. Now it's in Google Plus. But I cannot remember it off head. I will Google it for you. And do you have my email address?
No idea.
Are you somewhere near the top? Do you know my account number? Then do something.
You want an account?
Do something now. Let the powers of the Almighty enter you and work magic.
You want?
Put your hands together for the employee of the year, ladies and gentlemen. Madam, can you press it? Madam, you haven't pressed it. Madam, press it now.
See, I just came back from and I want to share the stuff that you want with me over there.
Go down on one knee. Press it. Do your job.
QB tried to show me how to do it. He sat me down in his place.
Thank you, sir.
They want to see you rising. When they do, they don't even like it. They just want to see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just.
Madam, can you snap something? He has promised me something good. Okay, do your work. Put us on TV. Okay, make I promise you one thing. This, okay, remove that thing. What's wrong? What is, okay, now press it. Press. Put your fire, baby. Oh. Okay, now remove it. Remove it. Can you clap for yourself? Useless man. I'm talking to the boss and you're busy pressing play. Okay? Make I promise you one thing. What you've told me. Now, if any other person wants to poach me, I will not go. I am here to stay. Any weapon formed against NMG shall not prosper. Amen.
Thank you, sir.
Thank you.
You will live long.
Thank you.
I bless you.
You will live longer.
I bless you.
Thank you. Very good. So say something.
Thank you so much.
Say something to your people.
I said something. Something. By the way, you know one thing, the way the boss came here and was holding the microphone, I've realized one thing. You can teach people how to dance, how to talk, how to do anything, but you cannot teach people how to pray. Praying na be personal condition. Make you say, look at a Kenyan person, Nigerian person, black American person, and Jamaican person, enter church. The way they pray, different. Nigerian people command God. God, I want you to listen to me and listen good. Why is Ikechukwu prospering and I'm suffering, eh? God, I won't come here again, no. I want you to bless me and bless me now. Look at the Kenyan person. Kenyan people don't have self-esteem. They suffer from something we call inferiority complex. Kenyan person enter church, they don't even look to God. They look down. Mungu, ulisema siku ya mwizi ni 40. Niongeze siku mbili nilipe nyumba Kawangware. And then you know, when, let's say when you go to somewhere like, how many of you people know somewhere called Ohio? Ohio. Ohio. You can Google it. Are you my English teacher? Excuse me. Useless girl. When you go to USA, let's say somewhere like Las Vegas, when these people pray, these people have swag. Even the accent, the trouser is somewhere here, nearly falling off. And then they have swag. First, you know they are hip-hoppers, and hip-hop is a culture. It dictates when you stand, you stand like this. You saw Teddy. You start with swag and then you look at heaven. And then you hold your mandibles. And then when you're walking, hip-hop culture dictates when you're walking, let this leg not pass this one. And then the things you will be saying will be very sarcastic. Damn. So you know when these people go to church to pray, they also have the swag. Somebody enter church and goes like, damn, God. I see you, Jesus. Say hi to my boy, Angel Gabriel. What's up? God, listen, God, I want you to bless me. We cool. I'ma see you. I'ma bounce, man. We call it swag, but when you go to Nigeria, hi, Mbalo, fire. These people enter church like they're singing rhythm. Jah love me, Jah love me, Jah love me, Jah love me. Somebody look at God and say, Jah, let your blessings come over. And then these people give God condition. Oh. Condition number one, don't let me cheat on my girlfriend. And if me cheat, don't let me get caught. And you know when you finish praying, what do you do? You say amen. Jamaica people don't say amen, no. They say, oh.
Wapi makofi ya Obinna? Tusimame! Tusimame, tusimame! Wazi, wazi, wazi. Ai. Hiyo vijana by the way.
That was like my big, big break. Because after that, a lot of things happened. But this was when these guys put me on.
I know, unajua Obinna, there is something called destiny connection.
Yeah.
The destiny connectors. I can remember every detail of that day. Ulikuja umevaa kofia ya Mnigeria.
Yeah, red. Yes.
Juu sijui ulikuwa una shoot some clips na Kajairo.
Yes.
As we know, we knew the character. Me and Alibaba tunajua hii character yako ni noma sana. In fact hizo vitu unafanya radio, MGs, sijui nini, una dance, unaimba, una rap.
Yeah.
Nasema kuna character ingine, hiyo kitu ni very unique.
Equal.
Somehow you came dressed in that cap that day.
Yes, I had the coffee.
I don't know for what reason.
Yeah. I also don't know, man.
And you had nothing else to do.
Yes.
And tuko hapa gari tuko sisi wawili, mimi na Alibaba. Kuna space nyuma. I'm like, Obinna, si tuende hivi, kuna kwa end of your party, unauliza hiyo ni ya my employees.
20.
Kwanza unajua ukiwa contractor ulikuwa unasikia employees unakumbuka ni permanent and pensionable. Wewe you are just like a casual laborer.
Yeah. Ulikuwa umeandikwa 23rd.
So hutaki kusikia hizo story. Afu kaniuliza watu hulipwa. You remember?
Oh, yeah. Wow.
And I remember I told you, these events, it's not about kulipwa. Nakumbuka nikisema, how many people in this organization are doing weddings?
In the next one year?
Yeah.
How many people have ruracio in the coming year? How many people are in departments watakuwa wanatafuta mtu? So hii kulipwa hata it doesn't make sense. We performia hawa watu as we are being given vouchers za 5K each.
I remember you told me that day.
Unakumbuka?
Yeah.
So tumepewa vouchers za vouchers za 5.
Kwanza supermarket, sio? Kwanza supermarket.
Hiyo ni pesa kidogo sana kwa msanii. But bro, hii ni Nation Media Group end of year party. Everyone is there. Boss wa TV ako hapa, boss wa radio ako hapa.
Print, nini,
You don't need to get paid. Hiyo 5K wachana nayo.
you'll be paid later.
We perform mpaka mzee wa TV aseme this guy can replace the other one on TV, eh?
That is how I got the TV job for Break Time Show.
This guy, why is this guy not, na unajua mdosi mkubwa akiuliza PC, why is this guy not on radio?
That's how I got Break Time Show.
Ile 5K ulikuwa unalipwa doesn't make sense.
Sahau.
You, yani, at times we limit ourselves because ya kusema Obinna unaniita show, unanilipa. Are you paying Uber for me?
Yeah.
There's someone who will watch this show na nipe deal ya 1 million.
True. Kwa kuona.
So hii Uber ati Obinna tuma thao nikuja interview. Usipotuma sitakuja. Huu mtu hata niona.
True.
Yes, so you killed it. I don't know why every joke ulipiga ilikuwa inaenda.
I also don't know. It just happened.
Yani every joke mpaka kuna time nikawa tulikuwa tuna hey, stop now. Yani usirudi.
Mlifukuza mkaninyang'anya microphone.
Yani usiendelee. Na wewe ni kama ulikuwa unaona bas, nao nimewapata.
Sasa ndo inawaka.
Nimewapata vizuri sasa.
Tukaanza kuombea LG.
Ukamwambia yeah.
LG alitoa sijui tao ama something, tukaanza kumuombea.
No, I remember what was happening. There was mass exodus of journalists from Nation to I think Standard. So you prayed for him in that Nigerian thing, eh?
Yeah.
Papa, any weapon formed against you shall not prosper. Everyone was saying, amen, amen.
And then he was also wearing an agbada. So I said, I found my father.
Agbada. You know, I don't know.
So that video is this one now.
Yes.
Okay, done. You've seen the video.
There's no way things can work that way and fix themselves.
That's it.
Ati boss amevaa agbada, nini, nini, nini. That was your day. So,
It was a day. Now, let me thank a few people who that time really put me on one way or another. You might not have known the impact you did on my life, but the person I am now is because of you, and it's just good for me to give you your flowers. I've tried to look for LG. I haven't figured out a way to get him. If anybody can know how I can get LG, that's Linus Gitai himself. I just like to take him for lunch and just pay the bill and just sit down with him and tell him, Chief, Oga, Papa, hey, what you did for me.
same here. If you get him, call me. I've also looked for him.
And then there is now the person who now brought me to the organization was Esther Macharia. QFM, Talent Night, Club Hearts,
Yes. You know what we were told, eh?
Moi Avenue.
What we were told, eh?
Yeah.
So you guys, we got you from a talent thing.
Yes.
Now you guys, you know guys who are talented out there.
Yes.
And now maybe we don't know how to get other talents. So you organize something, you call your friends, then we come chini ya maji tukae tuone who is funny and who can get into radio. So as we never told you guys ati hawa wanatafuta watu wa radio.
Yeah. Yeah.
Nyi kujeni muue show.
Tulipigana vita kwa hiyo stage.
Wabosi watakuwa
It was me, there was Chipukizi, there was AKA, there was Pologutu, there was Eric Omondi, there was Fred Omondi, there was Owago, there was you and Alibaba, I think you were hosting.
Owago.
There was a lot of, like, most of these guys you see now are there.
Now,
I danced, I did music, and then I did comedy.
that is what got you the job. You know why?
Yeah.
We have road shows. Hizo road shows zinatakaga mtu apande juu a dance na watoto nini wa mama nini nini, a dance, anajua ngoma latest, a dance.
Dance on a moving track.
Pia at some point achekeshe.
Yes.
Na pia kama anaweza imba the better.
The better.
So at times maybe wewe ulikuwa unaona na overdo. Ati na dance na naimba.
No, mimi sifikiria kwa overdo, mimi nilipiga. Mimi nilikuwa napiganga hivyo kwa club.
So nakumbuka, let me now tell you what happened.
Na mlikuwa nalipa 300. Ya 300 bob.
Eh?
Wes, alikuwa anaitwa Wes ama Wes?
Where's now these bosses were torn between two people. You remember?
No, no, no.
They were torn between two people to bring to radio.
Me and who?
Kulikuwa na Kafish, who is now Desagu, and now Mjize.
Desagu. Eh.
Actually, ilikuwa Kafish na Mjize.
Yeah, MGZ was my other name.
So like Kafish na Mjize, because Kafish is funny.
Funny as hell.
Funny, anaweza chekesha watu 3 hours, eh?
Eh, Desagu ni cartoon.
Yes.
We. See, later I brought on Desagu to be our scriptwriter for NTV.
So now, thank you. Now, let me tell you, bado akaeka Desagu kwa kichwa akasema, Tutamneed wakamweka somewhere kwa kichwa hapo.
Yes. Yeah.
So ukakuja radio nini nini nini, then mkapata sijui award ile ya comedy, mkiingia radio.
I won so many awards. I had like 4, 5 awards.
Yes, that's how Desagu and Dr. Kingori came to script for you for your show.
We are the ones who fronted them.
Yes.
It was like, now we are doing this show on NTV, who me and Otto sat down, we were like, hey, me, I know Desagu and Kingori. These guys are very funny. They have a different point of view, everything. They came as scriptwriters. Then when we left offside, Kingori now took over.
Yes.
So now I was thanking my people. So that time I did the QFM comedy night. I danced, I did music, I did comedy. Then you guys called me, say, kuna mtu anataka kukusalimia. Nikaenda huko nyuma nikapata Esther Macharia amekaa hapo. Unajua Esther alikuwa anakuongeleshanga ni kama hakea. Anakuangalia, habari yako?
Oh, poa.
Oh, huko. Alafu pia alikuwa msanii, I think she was an artist or something. Alikuwa na dread.
Nimekuona huko.
Oh, huko sawa, nimekuona huko, umejaribu. Simande upitie hapo Nation utuone.
Potea.
I didn't even have an ID. So I went, I was told, we kaanga tu hapo, you'll figure out what to do. So I was just looking at Ron Clifford did do his thing with Elvina Omala, Rashid Abdalla and Aggie Owande, Linda Oriaso.
Linda Oriaso.
I was looking at when Alibaba. You guys are killing it. And then the footballers. Kulikuwa na ile timu ya Kajairo na watu wake walikuwa wanasema story ya football, wanachambua football.
Kulikuwa Romrom, SKK na Reyes.
Rom Rom, SKK, Kajairo, Reyes, ayaya.
Back in the days, guys who used to listen to QFM wanajua sasa.
QFM was the leading Kiswahili radio station.
Yes. Yes.
So me, I'm just seated down there, maze, I'm looking wazee. Naona venye watu wanapiga mashow, nasema siku moja, siku moja. Until I was told one day, akasema kujeni na show mufanye. Then we came up with the show called Vuka na Style. We're doing it from midnight until 5 in the morning. Akina Fred wakaanza kunicheka that naongea na watu wamelala.
Yeah.
Sema anajifanya mpata kazi kwa radio, anachekesha watu wamelala. Sasa nilikuwa nalipwa 10,000 per month. A lot of money. So, Esther Macharia, thank you so much. You put me on when nobody else did, and somehow you just told me, ulikuwa unaniambia, Mjize wewe unasumbua sana. Wewe kaa huko utapata, and somehow. And then there was a guy called Charles Mai, the general manager.
Charles May.
I don't know how Charles Mai liked me. We just used to vibe with him. He sold me my first ever home theater system, Sony. He told me, I would give you this for free. I'm not using it, but if I give you for free, you'll not value it. So look for 30,000. Pay me at your pace. Ukipata 500 leta, 200 leta, thao leta, whatever, mpaka siku utamaliza. I don't even know if I finished paying, by the way. And Charles Mai is also the guy that I told him when jina ilianza kugrow. So LG, when LG told me the permanent story, so one day LG was watching the TV show. He saw Break Time show.
Yes.
He didn't like the host, the high school.
Ile ya high school.
He called akina Shalin. Kaambia kuna mtu hapo ndani anaitwa Obinna. Is an intern hapo, ebu mum audition. That's how I auditioned and I got the Break Time show that took me to all the high schools in Kenya.
Muone kama wanaweza. Wow.
Then now jina ikaanza kugrow. So I went to Charles Mai, who was also my boy. I'm like, yo, maze, jina imegrow, maze, matatu haiwezi. Akanambia sasa wewe itakuwa ngumu kukupatia gari lakini I'll work on it. Took me to Phyllis. No, Mwikali, the HR. It was Mwikali, a very nice lady. She was light skinned but alitokanga. They gave me a car loan, 700,000.
I remember. It was a black car.
Charles Mai, no. It was silver. I painted it black. Charles Mai took me to the basement parking for Nation for the first time. I'd never gone. Tulikuwa naingianga pale, unaingia kwa lift, unaenda queue, unarudi, unatoka. Basement, akanambia chukua hii gari, akanipointa Nissan Bluebird. Me, I wanted a Run X or an Alex. Akanambia take this guy, is respectful, nini, nini, nini. Took me to Mwikali, they gave me the check. The first person ever to be given a check for 700,000 to go and pick your car in Mombasa. Normally, they normally send.
Yeah.
Na tena akanipatia mtu wake wa kuuza magari. And that's how I got my first car and everything. And I used to go to him for advices. And then he had lived in Nigeria. So he used to log me, oh, he used to teach me Nigerian accent.
Yeah, pigeon, pigeon.
He was telling me, say, Ade Kankbe. I've never forgotten.
Yeah.
So Charles Mai, Igwe, Esther Macharia, Igwe, LG, Igwe. If anybody can get this message to them, please tell them I'm trying to find them. I just want to buy lunch and just say thank you. Tukae tu chini tupige story. Anyway, tumecatch up sana kwa story zetu, hata tujaanza maswali umemaliza chakula. Cheki umse. Hujuangi venye kipindi inaendanga?
So long as nimeshiba, we can now go on. I am a fast eater because I hate cold food by the way.
Okay.
So mi kula haraka namaliza na food then we talk. Si nimebakisha kidogo hii itakuwa na umauma for cutaways.
Okay. Aya, pause. Name for me 4 police units
Four police units. We have ATPU, Anti-Terror Police Unit.
Any four. Hiyo ndio gani sasa? E.
We have DCI. We have Internal Affairs Unit. But I'm working with the Internal Affairs Unit very soon. Eh? It's a branch of the National Police Service. I know you don't know it. You'll know it through me.
Ni police.
So because I'm an influencer, I'll influence you to know. Basically, Internal Affairs Unit is where you can report police misconduct.
Ai, niko na wengi nataka kuripoti.
But lazima ukuwe na evidence mzuri.
Tunaanza na wewe.
Ah, unajua
Umekula hapa na
that is not criminal. Si zile za ati polisi ameniibia bibi.
Oh, hiyo mkutane kwa ground mmenyane kama wanaume.
Like police misconduct, kuna mahali unaweza report, wafuatilie na watake action on that police officer kama ana subvert justice.
Okay.
That's a department of the IAU. Nimesema tatu, eh?
Ehe. One more.
Nimesema DCI.
One more, ehe.
Alafu kuna
Kumbuka SSU ilitolewa.
Hiyo ilitolewa.
Sasa hiyo huwezi sema.
Kuna pia military police,
Wachia hapo.
kuna GSU.
Ni sawa, we get the point. We get the point. You can eat, we get the point.
But there are so many. Mpaka kuna HR.
What's the Kenya Police motto?
Kenya Police motto, utumishi kwa wote.
We? Aya, full form of IG?
Full
IG, those are initials for E.
Inspector General.
Sasa wewe, hizi maswali za polisi unazipata zote, wacha tutoke huko. Nataka tutoke kwa polisi kidogo.
Siwezi angusha watu wa KU, you know they are watching na ndovu kuu alichoma. Anyway, endelea.
What's your take on Kenya Meat Commission being moved to the Defense Ministry?
It's okay. You know why? Defense, they do their work with discipline. Eh?
So wanachinja ng'ombe na discipline.
Unajua you know in this country court order.
Okay.
Unatry kufanya kitu, hata unafanya hii show kidogo kidogo, Kitio Mutata sijui something amerun court, amekuja na court order.
Munijaribu.
Hamwezi fanya hii show.
Sasa watu wasikule.
So in this country vitu mingi hazijafanyika kwa serikali because of court orders and processes. Eh? There is always someone running to court.
Okay.
Bro, president akipea defense ministry fanya kitu. Do you know the process of serving the military with the court order? Ushaenda pale DOD. Enda tu na court order, ni kama unataka kustop barabara fulani ama ng'ombe zisichinjwe.
Napitanga tu hapo.
It will be very difficult. So they will do their work na kazi itafanyika bila hizi shenanigans.
Umaishikwa juu umevaa uniform.
Na nani mimi labda ndio nishike watu wamevaa uniform.
Coldest location on earth.
Pluto. Is Pluto on Earth?
E. Kopro. Pia wewe ulipata D. Uko na meno 32
Coldest place on
on earth. I didn't say coldest planet. Haya ndio hiyo.
usi Limuru.
Police.
Limuru. Limuru is the coldest place man.
Limuru basi jenda Kinungi.
Ushaenda Limuru wewe?
Wojenda Kinungi wewe.
Enda ulale Limuru ndio utajua.
We tembea Kinungi.
Unaweka kwa bafu hivi unashangaa, kwani mimi ni mwanamke?
Huh? Haya, wachana nayo, wewe imekushinda.
Shanga kwani
It's called Antarctica. Wachana na nini, umeanguka mswali bwana. What's the fastest animal on earth?
Cheetah.
Si polisi akimiza mwizi. Sema ni mwizi.
Ni cheetah or jaguar?
Ah, toa Jaguar huko, wacha kae huko kwa parliament. Oh, yuko huko, wacha imbe.
Jaguar is an animal, bro.
Oh, si wa kuimba.
This is an No.
Si MP wa starehe.
Si former starehe, siku hizi ana starehe.
Si sponyo wa bahati. Now, what's the first element on the periodic table?
First element is a potassium, P. No, potassium inakuwa N.
First element, I didn't ask for the symbol. Haki mapolisi.
But
What's the hardest substance on earth?
hardest to understand or to touch? Because I would have said women. Women are hard to understand.
Aya. Aki we ni polisi. We ni polisi. Aki venye unabadilisha maneno. The hardest substance kupasua.
Still.
Hey. I see you like stealing, eh? Where? What's the last book of the Old Testament? Unajua hizi maswali zote unaanguka, eh?
Malachi.
Ulikuwa umesema?
Nilikuwa nimefikiria new revelation.
Revelation. Malachi. Oh, at least umepata kitu.
Malachi.
Unaweza kula kitu.
Ah, noma.
What's your take on these guys that normally pay YouTubers so that they can monetize their YouTube pages?
Like you mean MCN?
I don't know the name, but I just know there's a couple of them.
Oh, MCN is multi-channel networks. Like there are several in Kenya and all over the world.
I don't know what that is, bro.
So some have very good deals. Eh? Okay, multi-channel network ni mtu ako na kampuni na anajua mbinu za kumarket YouTube. Eh?
Okay.
So anachukua channel yako, anakusaidia na hizo mbinu na ako na marketing budget, then mna split revenue. So if your channel is making 1 million per month, I as an MCN, I can help you make 5 million, then you give me like 30%. It makes sense, isn't it?
Hey, we, si unipe mmoja kama huyu.
It's like ukisainiwa na Sony ama Universal. See, they tell you you're doing well, but you can go global. Then we divide, you take 70, you take 20. So if you make 1 billion, 80% is 800 million. It makes sense to you. Kama wewe ni msanii local. But now the problem happens, hawatii hiyo bidii, but they want your 30% or your 20%.
Oh, now they are not working.
Like ni wewe unakaa unafikiria na post saa ngapi, na post nini, ni kamera gani.
Oh,
But if they can come through for you in terms of equipment, wakwambie hii comedy yako post saa 4 ndio, cause they have the market research, eh?
marketing, publishing, distribution.
They have the details, they know watu wana watch saa ngapi, they know direction ya content inaenda gani. Kama saa hizi content imeenda into conversations and long form content.
KulaCoolerShow, Toxic Boyfriends.
Yes. So now as an MCN they must tell you, ni aje Alex, sasa si unapiganga skits za 3 minutes.
Yeah.
Juu sasa kuna long form content, YouTube algorithm haita kunotice. Juu Obinna ameweka 1 hour na wewe umeweka comedy ya 3 minutes, YouTube itaona ni kama kamchanga kadogo hivi. So tafuta kitu ya 1 hour. Hao ndio wanafaa kwambie juu wanajua content imeenda hivi.
Okay.
Kama imeenda YouTube Shorts, wanafaa kuja kwambia, ni aje, tengeneza shorts, hapa ndio tunaenda.
Nasonga nayo.
But oh, they just keep quiet. Umelipwa ngapi? So that percentage, hata wajui una shoot wapi, una shoot lini.
Okay. They are not even vested in the brand they are partnering with.
They don't even know how you shoot. So if they can be business minded both ways, eh?
Okay. Okay.
Wasione tu percentage.
Okay.
Alafu mtu akisema anataka kutoka kwa MCN, don't spoil their channels. Because that is what they do.
Wanachomanga, by the way.
And many people have called me kuniuliza ni aje nilisema natoka hii MCN, channel yangu saizi haina views. Even big people in Kenya saizi, because the times ukiona YouTube, even my YouTube has really suffered, eh? Ukienda uangalie siku hizi sieki vitu YouTube because I left an MCN. Yeah, mi siku hizi ni Facebook na TikTok.
But your YouTube was hitting a million views, bro. Like even I remember looking for you, nikakwambia, bro, YouTube unafanyaje?
Yeah, yes.
You remember?
Nani, yes.
I came to you nikakwambia, bro, maze nifundishe YouTube maze.
But now when I left MCN, like unapeana notice ya 3 months, eh? Immediately umesema ni aje natoka kwa hii kitu kwa peke yangu. Unaweka video unashangaa what is happening. Ukiuliza watu wa YouTube wanakuambia uko kwa MCN? Okay. Sasa unaweza ongea nao vizuri wa cause now you are under them.
Wow.
So you have now to get out na start now new ways of marketing your content from scratch. Na hiyo kitu imehappen ya wasanii wengi sana.
So you'd advise people not to get under an MCN.
No, I can't. But kueni na contract poa na muelewane.
Be careful.
Na umwambie bro, mi nataka kuhit Africa. Na MCN yenu naona mna branches ama mna network. Nisaidieni nifike Africa, we make money and we get a cut. But most of them wanakusign tu. Alafu wanakupatia loan ya 1 million.
Oh, wanapeana do.
Wanaikata huko mbele. Then you realize one year, kama singe sign na watu ningekuwa nimemake 5 million. Because
Yeah.
so it's a tight balance for YouTube creators. But if your YouTube is doing great, achana na mambo ya broker.
MCN.
It's like in any other business.
Ng'ang'ana peke yako.
Broker. Oh.
Hiyo light inakuanga na malaria. Na hata badilishangi.
So like in any other business, at times you may need a broker. But kama unaweza fanya bila broker, The better, because the profits pia wanga ziko high.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
We've had you. First human being on the moon.
Alikuwa anaitwa Nagasaki. No. Nagasaki is a town. Acha kucheka.
Hey, we, Kobro. Uliandikwaje kazi ya polisi? Mchele ipita na mapua. Inakwanga hivyo. Hey.
Nagasaki ni mtu ama ni town?
Hiroshima and Nagasaki, bro. You don't remember?
Galileo.
Nuclear. Okay, let me ask you.
Okay.
Stronghold yako ni gani? So nikuulize maswali karibu na stronghold yako.
Security. Like, who is the former DCI? And before the DCI, who was the other one?
Okay. Okay, who is the former DCI?
Yeah, like if you... Kinoti.
And who was the former before Kinoti?
I don't remember. Kanyotu.
Who is the CS for defense?
Duale. You see now, those are questions nitapata haraka haraka sana.
To go ground. Okay, for lands?
Eh?
For lands?
CS for Lands. CS for Lands saizi ni nani? Si Moses Kuria, lakini
Ah, Moses Kuria anapewa lands na nani?
CS for Lands saizi.
Si Murkomen.
Ah, huyo ni wa transport. Lands.
Si transport and lands, ama?
No, ni transport and road. Ah, lands nimesahau. But I know them.
Iko mali hapo. Aya, tuachane nayo. Wewe kidogo naona kama utakula hapa. What's the longest river on earth?
River Nile.
Good, akula, hiyo umepata. Who's your celebrity crush?
Hmm? Celebrity crush.
Usiangalie huko mbali, umejua tu kwa kichwa yako. Ule unaangalia unasema huyu nikipata hata kama ni polisi analala ndani.
Celebrity crush wangu alichoma, alinihat.
Eh.
Kama alipata mtu.
Nani huyo?
Hmm?
Nani huyo?
Sijui, lakini mtu unaonanga kila siku.
Eh, ni nani?
Ni mtu unaonanga kila siku.
Kamene. Ah, kwa serious. You are crushing on Kamene? Okay. Na mko wengi.
Alichoma, niliweza kuona
Nilipata mtu kadha kuona amepost mtu.
kuna picha ya Coast. Kuna kivuli hapo iko na kofia. Shika, nani amepiga hii picha?
Sasa wewe DJ. Wewe DJ unataka kumix aje na huyo DJ? Wewe unataka kumshika na ule ni baby girl.
Comedians are, unacheka cheka kidogo kidogo hivi, eh?
Sasa wewe ni comedian, mbona hujacheka naye kidogo?
No, unajua crush, eh? Si mtu hata unafaa follow up. That is what people don't know.
Really?
A crush, you should never even meet them. Ni mtu tu unaonanga na once you meet your crush, there are things utapata zenye sasa utaacha kumcrushia forever.
Oh.
You know that.
Okay. Now I know.
Once you meet your crush, una realizing, akuangi hivi venye nafikiria.
You and your family. First of all, are you married? Are you single? And how come we don't see your family? Kuna kwaje? Uliwachwa? Umewachana?
Mi mambo ya family ni very very personal for me.
Okay.
I decided from day one, people should just follow me for comedy. When I'm not shooting, wacha wajue si shoot. Na waseme siku hizi I upload content. But I cannot involve my family in my online issues.
Okay. Okay.
That means I have a family.
Yes. Ukisema hivi inamaanisha kuna mtu.
Kuna watu.
Oh.
Kuna watu.
Okay.
So kuna watu, but I can say I have two kids wenye najua. One is turning 13, the other one is 11.
Wow.
A son and a daughter.
Wow. Okay.
13 and 11.
I would never have imagined. Ni mafans wako?
Mbaya sana. They are more interesting than me.
Eh.
But so I chose wacha wachukue paths zao.
Okay.
Wasijipate uko na 1 million followers unashangaa, "Dad, I had 1 million followers in one week when I was 1 month."
Like me and your mom, we posted you and we were commenting as you.
Dad, you meddled in my privacy.
See my dad preparing milk for me. This was me posting in when I was 1 week. But look at my daddy. My daddy is having a show. Support him. Support his new video.
I love my dad.
Link in bio. So
Naandika part za mtoto huko.
na the reason why niliweka familia yangu nje, hii showbiz huanga na kitu inaitwa ushetani. Kama hujaijua. Kuna devil kwa showbiz.
Wacha wewe.
Yes.
Mbona sijakutana naye?
This is how the devil comes when you're a public figure.
Okay.
The devil attacks the thing you love most and the thing you show off most.
Oh, yeah, true. I've met the devil. Yeah, I've met the devil.
Unaona hiyo kitu, unaona, naonanga msee akiintroduce my new girlfriend, my new boyfriend. Unaona hapo? Unaona shetani, shetani unajua yeye anatafuta mahali kwa kujiattach, eh? Unaona hiyo kitu uko proud of, anajiattach hapo cha. So if you post your kid, na unampenda yako yote, shetani akijiattach hapo, watu 1 million wa comment in 3 months, huo mtoto wako na kisogo kubwa. Watu 1 million.
Ama mtoto ana kisogo.
Unakaanga unaangalia hivi. Ai,
Si mwenyewe mtoto ana kisogo.
hii kisogo yangu. Ai, huyu mtoto anakaa Mulamwah.
Mtoto anakaa jirani.
Mtoto anakaa Mulamwah.
Anakaa jirani.
Mpaka unaangalia huyu mtoto hii akianza kuwalk. Tukiwa pale event ya Moza tunaangalia Mulamwah venye anatembea. Ai, how these guys are right, eh? So you see the devil is attaching himself on the thing you love the most.
Okay.
So afadhali unge keep away from these people. So me, because I value my...
Okay, please, devil, I love my enemies the most.
Yes.
Please do the necessary.
So me, my family ndio kitu napenda the best. And kuna vitu zangu zenye natakanga, like ukiwa msanii kuna vitu unafaa kuwe nazo zenye no one knows. Like no one knows the size of my bed.
Wacha wewe.
No one knows my house.
Kwani una 6x6?
Huwezi jua sasa, hujui kama ni 6 by 6 ama 6. It's only me.
Kwani bado nalala kwa 4x6?
You see, but now huwezi kuwa kitanda yangu inaonwa na public, kitchen yangu nini nini, everything. Kuna mahali tu kadevo katajiattach cha.
Kwa kitanda.
Hata kwa kitanda ama kwa something, hata kwa gari. If you love cars na unazishow off, one day devil akitafuta mahali, si ana devil unajua anakuanga online, eh? Naona huyu jamaa anapenda kuposti gari yake. Anajaribu akipata tu chance ajiattach hapo. Hiyo kitu una show off sana ndio anaiattack.
So unaongea vibaya juu ya gari yangu.
Nimesema tu as an example.
Mbona unatumia example ya gari?
I know there is something you hide from us which you love most.
Ai, mi hata kunayo kweli.
I know there must be something.
Hakuna, mi wamejua vitu zote, napenda chakula.
Yani, you must have something to run back to.
Ai, hakuna sahi.
Yes. Yes.
Nilikuwa nayo lakini kapigwa character development, sasa sahi sina.
So mi mambo ya family, wacha wao wagrow, wajitafutie followers wao.
Okay.
Kila mtu ajitafutie kivyake.
Fame yake.
Yes.
Aya, quick fire. You una pick one, police or soldier?
Police.
Pum pum or skinny?
Pum pum. Am I aligned?
I don't know, it's your choice. Short or tall?
Baadhi tunaongelea nini?
Maji itapita na mapua.
What are you talking about? What is the thumbnail and the caption of this video?
Okay, if we talk about short or tall, what would we be talking about?
They are tall buildings.
Aya, tall or short buildings?
Okay, tall and short. Okay, it depends with the vibe.
Or depends with the vibe of the building. Okay.
The building can be tall and pum pum, or short and pum pum, or skinny and short, you know.
It's like boom was skinny. What really we are talking about? Kwani naongea ya manguruwe.
Short pum pum.
Short pum pum.
Yes.
Okay, sawa. Pilipili or no pilipili?
Hey, pili pili.
Pilipili. Supu lazima ikuwe na kapilipili.
Kwa mbali.
Food pilipili kwa mbali.
Hapo Kamakis.
Iko Kamakis alafu nyama iko hapa. Okay. Nyama choma or wet fry?
Nyama choma any day.
Nyama choma any day.
Mi ni Mkikuyu typical.
Single or marriage? Which one do you prefer? Which life? Being single or marriage life?
Just being happy.
Don't never be put in a box.
Toa hiyo maneno yako ya box hapa. Is single or marriage?
No, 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 no.
You at what point were you happy? You've been single and now you are married. Ni wapi ulisikia furaha?
Who told you I'm married? Look at this guy. And who told you I'm single? You see, that's the good part about it. So long as I'm happy. See, now I'm happy. I can be single and happy or married and happy.
Wewe wacha bwana wewe. Aya, pick for the sake of the game.
But for the sake of the game, of course it depends with age. Kuna mahali nafika lazima ukuwe married ndio ukuwe vitu zako ziende poa.
Ukwe kama which age?
Not necessarily miaka fulani, but ni mindset. Ikifika hata ukiwa 25 unaweza marry na unaweza wait until 50. It's all about happiness.
Wacha.
Unaweza kuwa 25 married na uko very happy na kila kitu iende poa.
Bro, you're complicating this whole thing. It's just single or marriage. Is which one is better or which one do you prefer?
Married but single at times. One thing, you must date a girl who understands your marriage.
Okay. Okay. YouTube or TikTok? Wacha tuachie hiyo hapo. You marry a girl who understands your marriage, that you can be single sometimes.
Your marriage,
Okay.
Na saa ingine akupati.
Okay.
Anyway, we msifuate advice yangu.
YouTube or TikTok?
Both.
Wacha zako, pick one. What's your favorite?
You can't pick one.
You have to for the game.
YouTube.
Aya.
When they monetize TikTok, it will be my favorite.
But TikTok, there's money, bro.
Yeah, gift, gift, tap, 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 tap.
Nimeenda live juzi nipata gift bwana, niko na $6.
But you beg people. Yeah, you beg people on TikTok.
See, TikTok is begging, bro.
Tap, tap. Ushaingia TikTok sana.
Please, oh, I've seen, oh, nice.
Tap, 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 tap.
Aki, please, someone send me a lion. Someone, please.
Tap, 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 tap.
Naongea KWS, anybody? I take it to, oh, someone has said, oh, it's,
Tap, tap. I can see Alex Mathenge.
yeah, Alex Mathenge, you've seen.
Wait. Is this the Alex Mathenge? Send gift.
Yeah, I know, I know. Chapo ugali.
Chapo.
Okay, mutura or mayai pasua.
Mutura.
Okay. So there's a rumor that unakulanga mademu na work now.
Huh?
Nava the Queen ulipiga and a couple of others. Is it true? Unakuwa ma video zako za YouTube, you used to have a lot of hot girls. Walikuwa kama, hey, everybody would watch your videos, anapata thumbnail hapo, haga Nava the Queen iko hapo. Hey! Watu wako like, hey, mtu ana click, ni 2 million views, nini? So all of them, you just have Nava the Queens, you what the Queens, you Queen the Bossettes, you what, what, what. Wanasema hao mademu wote una represent. Unapiga mbaya.
Wacha nikwambie, au mademu wote nawapenda sana.
Okay.
Tuanze hapo.
Hata mimi nawapenda.
But if there's such a rumor, it's very ill-founded. Ukiona mtu ameweka duka na imekaa 1 year haijaanguka hata siku moja, hajaifunga, jua huyo mtu akulangi stock.
Yeah.
Unaona kwa mkate, twende, no, wacha nikuexplainie.
Wachia hapo, wachia hapo. Wachia, tumepata, tumeishika. Tumeishika.
Unaona crate ya mkate inakuanga na mikate fulani. Mkate moja ndio huanga profit.
Ndio profit.
So kama crate iko na 24 breads, mkate moja unanunuanga bei ya 23 bread, si ndio? So ukikula mkate moja, that means you're not making, unakula profit.
Nakula profit. Kule mbili.
So hii duka nimekuwa nayo for all this time, eh? Nataka kusema nimekuwa nikikula stock. Because let me tell you, ukikula stock, the next day mna shoot kimwambia action, cut, let's do another take, hawezi kusikiza. Si ndio? Cause hajui unamwambia afanye take ingine juu ni ma feelings za juu jana kuna kitu hakufanya, ama hii take akikwambia hii take iko sawa.
Hakufanya take ingine.
Ushaona watu wanabishana kwa set. Unasiona watu, ati another take, mimi si shoot tena, unaona ametoa makeup na like, mbona ana behave hivyo? Cause unakula stock. But kama ukuli stock, you can do 10 takes and have a good product.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. People that you really want to work with in the industry
In Kenya ama in
in Kenya, because you know you are among the trailblazers on the YouTube space, and now you come back to Facebook, you're still doing very well. Who are the people that you unakaa chini unasema, I'd really love to work with these guys?
Uzuri wa karakta yangu hakuna mtu siwezi fanya naye, but naweza taka sana kufanya skit na Churchill.
Okay.
Interesting enough, I don't know the idea venye inaweza kuwa.
Potangoja. Potangoja kidogo.
But all the best.
Sijai mtafuta na nikamwambia naweza taka tufanye, but naweza taka sana, naweza taka sana.
Mtafute msempoa sana.
Pia the young guys wenye wamekuja, naweza taka kufanya na almost all of them.
Guys are saying that clip zenyu na Eric Omondi saizi na bo ufanye clip na watu wengine. Umeshinda tu saa zote huko na nyuma ya Eric Omondi hapo kama polisi, nyuma ya Eric Omondi kama polisi.
Tulifanya clip mbili, bro.
Alafu tena mara mmekushinda mnaokotana na Eric Omondi. What do you think about the Eric Omondi story? Kenyan musicians are lazy.
Actually, let me tell you why. Ukiniona na Eric Omondi at times kuange na shoot naye. Sometimes anatumia equipment zangu kushoot. Maybe nimempelekea lights. You know, hii industry si unajua, unaweza kuwa na lights, nikwambia Obinna niletee lights. Ukiniletea lights mara tano watu wanasema Obinna anashindana na Mathenge.
Okay.
Nikikuletea kamera mara tano, utasema siku hizi unashindana na Obinna. Hakuna kitu unafanya. Maybe hapo tunaweza shoot video mbili tatu. So at times tunakutana tuki exchange equipment ama tukifanya something, but we've only done two clips.
Okay.
Akikuwa Ruto na mimi nilikuwa ADC wake, hata sikuwa naongea. Na get.
Amesema Kenyan content creators are very lazy. Nyinyi comedians hamujoke in English, ni Kiswahili na Kikuyu na Kijaluo.
Yeye anasema as who? Yeye anasema as who?
Si president of comedy.
Alichaguliwa na nani?
Mi sijui, mi nilipata tu akijiita hivyo.
Si unaona ni self acclaimed, self proclaimed.
Makes him feel good and sleep well at night.
Ni kama ule alikuwa anaitwa nani, Wanyonyi. He's a self proclaimed god. And he died.
Wow.
And he went to be with himself.
So are you talking that Nani will die and be with himself?
No, Wanyonyi alisema mimi ni god. Na watu wakambelieve.
Nani is the president of Poka. Najitanga Poka.
So siwezi sema kila mtu, unajua hiyo ni content pia, kitu watu wajui. Unaona sasa tunamuongelea.
Yeah. Yes.
Asha yeye anajua how to make you talk.
To make people start talk.
Akikuja aseme comedians si wafani, comments zitakuwa 4000 juu kuna Nairobi kuna comedians ka 2000.
At yes.
Hizo ni 2000 comments.
Ukweli. They are not funny, yes.
Yeah, hii inasaidia algorithm yake inasongesha Instagram.
Ah.
So it's just a conversation, but sidhani ni kitu tunafaa kudwell hapo cause kila mtu ako na mafans wake. Mi kuna watu they can't stand my comedy, na kuna watu wakiniona their world can stop, waongee na mimi wani engage. So everyone has their own.
Yeah, even me, my music.
If you have a million fans, mi naonanga watu wakikutukana huko mpaka nani kwa page yako.
Yeah. Yeah. Me have like people who, yeah, they buy their bundles to come to my page to tukana.
No, kwani unatukana mtu kwa page yake?
Kama saa muziki yangu niko na some 20,000 followers wenye nikitoa wana watch na wana like.
Na wanakuja kuongea mbaya.
No. Hao ni wale wazuri. Like 20,000. Alafu sasa kuna sasa others. Sasa hao tu ni unaimba kama chura.
Lakini
Nasema naimba hivi.
kama unajua algorithm inakuanga about likes, dislikes, comments, shares, comments.
Yeah. Si ndio hiyo. That is why mimi si feel vibaya.
So ukiweka video, Eriko
Hata ukicomment matusi is a comment.
akiweka video ya single ladies,
Ila amevaa thong.
amevaa thong, eh? Na akishoot anasema, bro, hii inaenda, hii inaenda, umezoom vizuri, weka wide.
Budo, ngoja uone. Watakuja hapo kuangalia boss zangu, hawatazipata.
Alafu anasema, anaambia Jimmy, Jimmy, eka nini close up, close up.
Kidogo zoom in hapo kwa nini?
Zoom, zoom.
Hapo Bangkok karibu na Thailand. Zoom in, zoom in.
So akiweka hiyo video hivi, like 1,000 people wanasema, when are you coming out of the closet?
Kila mtu, what the hell is this?
Those are 1,000 people saying that. Eh?
He's like, there's no goddamn closet.
Then girls are like, wow, Eriko, Eriko, you know, girl power, yeah.
Girl power. Go baby.
So 10,000 comments, 10,000 comments, hata client mwenye amempatia hiyo kazi, atampatia kazi tena na tena na tena.
All the single ladies.
Unaget?
Hata kama 10,000 ni matusi.
Yes, hata akimwambia, kwanza nisikia juzi akisema kitu yenye anataka kushoot, hata siwezi sema, mtaiona tu. See, he's always he, but itakuwa sasa worse than single ladies.
Sema juu labda hii episode iki air atakuwa sha shoot. Sasa tuseme today when we are shooting this is the 8th of November. So when this episode will air, probably we'll have shot it. Gani hiyo?
No, you will see it, but it will be worse than your single ladies.
Nataka kufanya blue film.
I don't know.
Budo, budo.
So people are different. Mimi naweza fanya comedy na nisitaki hata comments na likes na nini, cause nataka maybe i educate some people, hata 10 people.
Yeah.
Kuna mtu anataka kitu iende 1 million in a day. Hao watu wata achieve their objective at the end of the day. Me want to do a video leo, kumetokea story ya polisi wavae body cam. Naweza fanya video, sitaki ipate 1 million views, nataka ni explain what this politician meant.
The repercussions.
But naweza taka pia kuishoot iende. Naweza weka hiyo body cam mahali kwingine Hiyo video utasema, "What is this?" You know, so it depends with what you want to achieve.
Okay. So mafans wajue, even the fans in denial, ukitukana ama unini, it's a comment, iko sawa.
Yeah, Na wajue everyone is human.
Tuendelee nayo.
Kuna siku tu itakupata. Artist ni human. The way unashinda umemtukana.
Me always tell people, art is like pregnancy. When you're pregnant, you never know if you'll give birth to a healthy baby or no.
Yes.
And then even when you deliver a healthy baby, you don't know if they'll grow to be adults or they'll lose it in between or they'll be good adults or bad adults. It's a game of trial and error. I was a dancer, then comedy came as Obinna, then everybody's like, "Oh my God, oh my God." But you don't know that there was something, we started somewhere.
Yeah.
So it might happen. It might be now, it might be 10 years later. But I always tell people, I'll do one song. One. I'll just find one. Everybody will be like, "Oh my God." I'm like, "Yeah, there goes your chura."
And you know,
Yeah.
keyboard warriors, sijui naweza waambiaje.
No, wako tu sawa.
Lakini kuna siku itakupata. Even hata the strongest person. Hata one comment inaweza kuwaste, eh? Kuharibia siku na
When you're starting, bro, is when they used to. Nowadays they just piss us off. Unakasirikanga lakini haikuaffect ile, "Oh my God, umsi amesema, oh."
Yeah.
Unakasirika unasema, "Umsi anasema, hii ni ujinga." Then you move on to other things.
Kama sasa mse ako 35 years, eh?
Yeah.
Ukimwambia ako na kisogo fani ama forehead, ameishi na hiyo kisogo 35 years, ameambiwa primo, high school, kole, na sasa mahali anafanya job na
Na historia ya kisogo umependa. Uliambiwa kitu, kuna kitu, is there something you need to know about your kisogo is fine.
No, I only find it funny. So, umse amegrow thick skin.
Yes.
But there is a day, hata akiwa 40 years, eh, there is a way hiyo kisogo yake ama kichwa yake itaguzwa im way down.
Yeah.
Hata kama amekuwa ameishi, amekuwa na thick skin high school nini, kisogo kisogo kisogo, hata nickname ni kisogo.
Yeah.
Kuna siku akiwa 40 years atakaa tu hivi aambiwe kitu na mtu, machozi itoke.
Kasirike tu.
Hata mwanaume, by the way.
Achome costume.
Bro, mi nishaiharibiwa like 6 months ama 1 year na comment moja. Time ya COVID.
Uliambiwa we si mfani.
Ah, this is what happened, eh?
Hiyo ni mingi, hiyo anasemanga mara mingi.
This is what happened. Wakati COVID ilikuwa imeshika. Unakumbuka ile time mpaka watu wako wanaenda town.
Yeah.
COVID was real, eh? Hata kwa estate, eh? So nikapata bacterial infection. Na I was doing a live every day. Unakumbuka live zilikuwa zimeshika. I had a live show every day. So nikasema, "Hi guys, hi guys."
Club COVID. Nyinyi mlikuwa mnatua kuko Club COVID.
Unakumbuka hizo club COVID, kila mtu alikuwa na live yake. We used to make a lot of money time ya COVID, by the way.
Me, I didn't make anything, but it's okay.
So hii Wednesday moja nikasikia, hey, venye nasikia dawa zina take over, siwezi fanya hiyo show. So nikaambia watu, "Hey guys, ni aje leo atafanya hiyo show juu si feel poa." Na you know I'm paining, eh? Comment kama tano. Kwanza there's a guy who said, eh, hiyo ni COVID, we kufa. Na hiyo ndio wiki yenyewe Papa had passed on, eh?
Wow. We?
One said, nyinyi wasanii kuna COVID, mnachangamana na watu nini nini, COVID inawaua nini nini. That's why akataja Papa, even Papa sijui nini nini, wewe hata unaweza kufa leo. Do you know COVID imeshika, wasanii tunafikiria ways of going live, kufanya ma TikTok, but tuendelee kuwa entertain.
Survival.
So that means as an artist na kufikiria wewe as a fan, eh? But wewe unaweza fikiria venye mimi nafaa nikufe hata leo. Hiyo kitu iliniuma. I was stressed for like 3 months, 6 months, yani nilikuwa ina ring tu kwa kichwa. Hata nikienda kushoot kitu nakumbuka tu ile comment.
Kufa.
And that guy is wishing me death. Nasema, ah, si shoot leo. Msee akiniambia, hey, kuna clip funny hapa, niko like, ah, watu wenye wanawatch wanataka ukufe. You know, inakujanga ina kusurround. Hiyo hicho ki negative. It's just one comment. Na mtu alitype labda na aka proceed na biashara zake.
I move on my, yeah, that's what they do.
Akaenda kutukana mtu mwingine. But you're wishing death.
Kakuja kutafuta Obinna.
Kana wacha nikatukane Obinna, we kufa.
Kusema kufa, akakuja huko Obinna, kwenda we chura.
We chura, you know. So unaona
Mi bado hajaniambia nikufe, lakini
mi niliishi nimeonanga hizo trolls. We hii si funny, what is this, no content, not funny. Hizo hakuna mtu feel. But kuna ka comment time kwa mgonjwa mtu anakuwish death. Mpaka nakaa najiuliza ama ni COVID.
kama kweli nakufa.
Ama ukweli nakufa.
Sasa, hii mkono mbona
Hapo sasa naambia, umekonda. Iwe. I'm dying, I'm dying, I'm quit.
Aya. So, troll guys, before tutukane zile normal comments. Mambo ya kifo wacheni kidogo.
Na pia kisogo.
Wewe si Mungu. Okay, vitu mbili msituambie.
Ati acres of forehead. Kwanza madem.
Kisogo achana nayo. Bwana waliambia KG ana kisogo bwana.
Nani ana kisogo?
Kariki wasema ati kichwa ni forehead. Alafu inaingia kwa ati ni forehead alafu inaingia kwa shingo.
Watu kana boga.
Maze alikuwa boga.
Boga.
And this is what Kiariji had to say about his hiyo kisogo yake. Hunter, weka video hapa kidogo tu. Haya, so msitutukane ja kisogo zetu na story ya kifo. Hizo zingine sema you are not funny, you are not talented, you are not what sawa, and then also family.
Ama family. Do you know me utroll wasanii sana? Kwanza kwa Instagram.
I know, mi ukuona.
But do you know hakuna hata siku moja nitawahi ingilia mtu juu ya dem yake ama familia ama mtoto.
Umait ni family. Yeah. By the family live.
Hata kama unapata likes na bibi ya mtu, you never know.
Bibi ya mtu, watoto wake, achana nayo. Kama mi waambia, mimi muniokote. Feel free. Kama inakubamba unanitukana hivi una feel huu. Jinice. Usema maybe nimesaidia comrade.
Useme hii ni nini umeoa mazee? Kwani ungepata mtu mwingine like hey, huyu ni nani umeoa? Sasa una type kwa bed sitter.
Okay. Huyu jamaa.
I don't know, by the way, I don't know why we always tell the fans that they are typing from their bed sitter.
But ni true, ni ukweli, ni ukweli.
Kila msanii husema ati by the way, yeah.
Msako kwa mansion, na kila msanii anaweza kwa mansion. You think of it this way. Nje ya nyumba amepark Range Rover ama TX, an SUV.
Amework hard. Yeah.
Ako na hao, iko na bedroom upstairs kwa mansion.
Yes.
Ameingia kwa hao, house help wako nini, wifi iko strong, chef nini, anakula kitu anataka, shrimp nini, ameingia upstairs, ameingia kwa shower nzuri, amejipaka cologne Tom Ford ama Gucci, Versace, something nice.
Chef.
You see, amevaa pajama ile ya LV soft, alafu amekaa kwa 6x6 ama 7x7, alafu amerelax, alafu anachukua iPhone 14 Pro Max, alafu 300,000 ama amechukua Z Flip ile ya 350, alafu amefunga amesema, "Let me look for Obinna."
Yes. Yes, ile ya 300K.
Alafu ameingia, alafu akaingia YouTube, akaona ngoma ya I Do, akasikiza I Do, alafu akaandika hapo, "Unaimba kama chura."
Yes. You know, your comment, I think your comment ndio sasa yako sasa.
Ah, hakuna, hakuna. You know, that's the most memorable one. The others I never remember. You know, niko like, huyu msee alikaa chini akasikia venye chura inaimba. That's interesting.
Hiyo studio, ukienda studio siku,
Yes, I go, yeah, I'm like, huh? I'm like, truth be told, this one I know even my enemies know. I sing better than 8% out of 10. 8% of the musicians in Kenya, I sing better than them. I don't want to mention names because they are my friends. But I know some of them just talk on the beats, but I'll not mention. Yeah, then also the ones who sing amazingly, you guys don't even give them the accolades they deserve.
Yes.
Let me mention just one. Sage
Yes. Sage alienda wapi by the way?
Chemutai.
Yeah.
Exactly. Unasikia Sage alienda wapi? She sings until now. That chick has a voice that can sing for the angels. But you guys are just like, hata niko sure mjui Sage ni nani.
Juu hajapiga kiki.
Hajapiga kiki, hajapiga kelele, hajakuja wapi, hajakuwa na scandal, mko like okay nini, mnataka muone situations, unaona?
Yeah.
Anyway, we move. So umesikia story, mtu wa mansion huyu hawezi, but mtu amefika kwa nyumba hana wifi, stima imekatwa, nini, amekasirika, ameshapatiwa warning na caretaker amwambia wewe ako amekaa ana chakula inaitwa light, ako Facebook Lite, ameingia Facebook Lite ama Instagram Lite ama TikTok Lite na ameweka bundles ya 10 bob, ameingia hivi online, alafu anapata hapo umevaa vizuri, uko zile I say I do, ako like nyang'au gani chura kisogo utakufa.
Hawezi. Hata hawakuangi Instagram. Ako free. Ile inayo nini ile ya Facebook ile auonangi picha.
Yeah. So thank you for coming for the show.
Nashukuru sana.
Last question.
Yes.
What's the sound that frogs make?
Croc.
Remember?
Sound frogs croak kama clock.
Eh?
Croak.
Croak.
Ni R, eh?
Yes.
Like croak croak.
Ndio hiyo.
That's how you sing.
Yeah. Haujasikiza ngoma zangu?
No, I've never heard that sound.
Exactly. Ni hivyo.
I've never nitaisikiza tena sikie I do croak croak.
Krrr, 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 krrr.
I do.
Niyo, hakuna hata I do ni krrr, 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 krrr.
I do.
The other chick sings well, but mimi ni hizo.
That way. Magari Affordable for the best cars in town. You want to get a Moti, talk to Magari Affordable, tell them Obinna sent you. From as little as 100,000, 200,000, una get gari yako, alafu unalipa pole pole ukijinice. If you're working, ladies, up to 90% financing. They can import for you, they can outsource for you, and they will deliver for you, okay? Na inakuja na full tank, mafuta iko ndani.
Yes.
Asante kukuja.
Azi. Wewe si tuna subscribe.
Kukuja.
Subscribe to
Subscribe. Wacha niwaimbie kidogo tukimaliza. Subscribe. We'll see you guys on the next episode. Thank you so much.
Hujatoa kisogo bado.
No, iko huku.
Kisogo.
Kisogo ni ama ni?
Niombe, hiyo kisogo ni yako.
No, hii ni utosi. No, utosi ni na hii
Kisogo ni hii. Hii ni forehead.
Kiswahili.
Labda tu.
Kipaji, ni paji. Okay, bye guys, tuambie hapa inaitwaje kwa Kiswahili on the comment section below.
Tuuliza Mwakideu.
Utosi ni hapa.
Tosi ni hapa juu. Hapa juu ni ukwaju.
Utosi ni hapa. Karibu na utosi.
Hapa hii ni ukwaju.
Kichwa ya mapua.
Ukwaju, ukwaju.
Mapua juu. Ukwaju.
Ama basi forehead. Na kwa forehead basi.
Na kwa wale wako na 5. Nywele inaanzia.
Five, five, five head.
Unajua yangu ni 4. Yangu ni 4. Unaona penye imeanzia hii distance. Sasa kuna ule sasa kuna 5. Alafu kuna wa 6. Alafu sasa kuna Bald Men Association yenyewe kuna nywele hapa. So anasema yenyewe, alafu anasema bald men love better.
Yeah.
Sasa what does hair have to do with loving? Because ati hawana time ya nywele, so ana attend kwa dem.
Wacha kuingilia BN.
Oh, sorry. Oops. Dimension. Subscribe, like, comment. We'll see you on the next episode. We out.
Yeah.